Kutoka hapa katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni, leo Disemba 16 mwaka 2021, mkuu wa wilaya ya Kinondoni ametambulisha programu yake ya One Stop Jawabu kwa ajili ya kukutanisha taasisi mbalimbali za kiserikali ili kusaidia matatizo yanayowakabili wananchi mbalimbali ndani ya wilaya hii ya Kinondoni. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Makalla ndio aliyezindua programu hii ya One Stop Jawabu katika viwanja hivi, na kuna mengi ambayo yamezungumzwa kuhusiana na programu hii, lakini vile vile iliambatana na utoaji wa hundi ya mikopo katika vikundi mbalimbali vya wajasiriamali wakiwemo wakina mama, vijana pamoja na walemavu.
Kesi ya shambani inaamliwa shambani, na sisi tumekuja kwenye mchanga hapa hapa kuwasikiza wananchi wetu hapa, pia kuwafanya kufahamu kwamba ofisi za serikali ni ofisi za wananchi. Tukikaa nao hapa mchangani hapa, wataweza kuja kwa mkuu wa wilaya bila kuogopa, kwa mkurugenzi bila kuogopa, kwa mstahiki meya pale Songolo Mnyonge bila kuogopa, na kwa katibu tawala bila kuogopa. Ndiyo malengo yetu, kuonyesha serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ipo pamoja na wananchi kutatua kero zao. Na wewe Mheshimiwa mkuu wa mkoa umekuwa mstari wa mbele kutuongoza katika hili.
Kwa kweli, kwa njia hii yale mabango yanayosubiri viongozi basi wananchi wayatake wenyewe. Yaani usimamishe msafara useme mimi sisi tunafanya kazi sehemu fulani wilaya Kinondoni tuna madai, kwa nini hujaja hapa? Basi tumieni hii nafasi mtupunguzie mabango. Tupunguzieni mabango, hizi kazi sisi tunazipenda, tuendelee nazo. Godwin mwenyewe anapenda, ndio maana ameanzisha hili jambo. Uongo bwana? Sasa mabango yakiwa mengi basi na nyie mtakuwa mmechangia, kwa sababu fursa imetolewa, mkuu wa mkoa nimepita, DC anapita. Na wiki iliyopita nilikuwa Ilala na wao walitoa hundi ya bilioni 2, lakini hapa mmepiga bilioni 2.5. Hongereni sana. Fedha hizi ni nia nzuri ya serikali katika kupambana na umaskini.
Kwa sababu ilikuwa mpaka sehemu zingine kuweza kufika tu watu tulikuwa tuzijui. Kwa mfano kama watu wa ardhi tulikuwa tujui tunapata wapi. TANESCO yenyewe ukisema uende TANESCO au upige simu, utapiga simu wewe mpaka utachoka. Lakini kwa leo tumeletewa pale mlangoni, tunajua kabisa TANESCO wale pale, kwa hiyo nenda kulalamika pale pale. Kama mimi luku yangu inasumbua ikiisha umeme mpaka niende kwa nyumba ya jirani nikagonge, jamani naomba niingize. Mara network inakata, unaambia network inasumbua, wakati luku ninayo kuingiza haiwezi kuingia. Lakini leo nikienda pale nimeenda kulalamika pale, ameniambia subiri ndani ya masaa 18 tunatatua tatizo lako. Wito wangu katika viongozi wote wa manispaa ya Kinondoni, yani waige mfano kama huu, kwa sababu kuna wananchi wengi wana shida zao muhimu, lakini hawajui waende wapi, hawajui waende kwa nani, wakalalamike kwa nani. Lakini mtu atakapopata fursa kama hii hapa, inakuwa rahisi zaidi.
Kilichonivutia baada ya kupata tangazo hili la kuja huku haswa haswa ni tatizo la cheti, sababu tangu nimezaa mwanangu nikawa sina cheti cha kuzaliwa. Sasa nikasikia sehemu hii na siku ya leo vinapatikana. Kwa hiyo nilikuwa na kadi langu la kliniki, ndio nimekuja kufuatilia cheti cha mwanangu cha kuzaliwa.
Mimi ni Hamisi Mguta kutokea hapa katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali, lakini vile vile usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media. Nyuma ya kamera yupo Salum Mwenye Mkuu.